22 Jumamosi, shirika la The Standard Group lilikuwa likijivunia kwani wakazi ama wafanyakazi wake wawili ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wakifuzu kwa shahada za uzamili, yani masters degree. Shisia Wasilwa ambaye ni mhariri wa kitengo cha Kiswahili cha KTN News alifuzu kwa shahada ya uzamili kuhusu wanahabari na dijitali, ilhali Carol Kimtai ambaye ni mkuu wa kitengo cha jukwaa la habari za mitandaoni alikuwa akifuzu kwa shahada ya uzamili kuhusu wanahabari na uongozi. Mgeni wa heshima kwenye hafla hiyo alikuwa katibu katika idara ya elimu ya juu kwenye Wizara ya Elimu, Daktari Beatrice Inyangala. Zaidi ya wanafunzi 400 kutoka Afrika Mashariki walifuzu kwa shahada mbalimbali.
Our universities contribute directly to the economy by producing manpower for all sectors of the economy. They are key enablers for attainment of Kenya's Vision 2030, a middle-income country with its citizens enjoying a high quality of life.
We embed technology and innovation in our teaching and learning. We've successfully been able to mount blended programs where we have in-person and online programs. Our students are learning synchronously and asynchronously. And technology has enabled us do that. So we are crossing borders, literally, in terms of the faculty that we can bring into the programs and also just the students. And that global network provides such a great learning opportunity and connects students and faculty from across different parts of the world.
Na hongera sana Carol Kimtai na